Mimi ninafarijika kusema kuwa pamoja na changamoto zipo hizo ambazo zinataja, lakini chama chenu kimeendelea kuwa chama mahiri. Kimeendelea kuwa chama mahiri kwa walimu, chenye weledi wa hali ya juu, na kimeendelea kusimamia wajibu na haki za walimu, na kimekuwa na ushirikiano na serikali. Niwasihi sana tuendelee kufanya kazi katika mazingira hayo. Changamoto zilizojitokeza ndani ya chama ziwafunze. Yaani mtu unaweza kutoka changamoto ukitatua unakwenda hatua nyingine mbele. Sawa eh? Ninyi mnakubali na sisi wengine pia tumeona. Wenyewe kwa wenyewe mlikuwa na changamoto. Mgogoro wa ndani, si ndio? Mkitatua nina hakika mnakwenda mbele. Na kwa sisi Lindi bahati nzuri tuko salama sana. Sijaona mfukuto huku kwetu ambao unatufanya tusifanye kazi. Kwa hiyo niwaombe sana migogoro wakati mnashughulikia masuala ya walimu, basi na ninyi ndani ya chama muwe mnatatua migogoro yenu mapema, ikiwemo kupokea malalamiko ambaye yanawahusu ninyi wenyewe ya wanachama wenu na kuyafanyia kazi kwa wakati. Ndugu mwenyekiti, pamoja na pongezi hiyo, mimi ninawashauri mketi na kufanya utafiti wa kina ili kubaini sababu za migogoro na migongano ndani ya chama chenu na kupata ufumbuzi thabiti, kwani migogoro na migongano hiyo ikiendelea inaleta ufa mkubwa. Mwalimu amesema anavyoiona nafasi ya chama cha walimu na walimu na maendeleo kwa jumla. Amesema ni kishikizi, si ndio? Ameona chama cha walimu ni kishikizi, kimeshika walimu wengine wote. Kwa hiyo lazima chama cha walimu chenyewe kiwe kina utulivu ili na wale wanaoshikwa wasiweze kufanyeje kuteteleka, na kuhakikisha kwamba nchi yetu inayumba kwenye swala la elimu, na ikishayumba hapo basi taifa ambalo halina elimu sio taifa tena. Mimi ninaamini sana kwenye chama cha walimu kwa sababu ni chama cha siku nyingi, kimekuwa ni chama kikubwa, kina watu weledi, wasomi, walimu wote kwanza ni wasomi tu automatically. Walimu, si ndio?